Hiyo kwa kina hapo baadaye. Kwa sasa tuangazie taarifa nyingineyo ambapo viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wametoa wito kwa jamii ya Mulembe na viongozi kote nchini kumuunga mkono gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ili afanikishe maendeleo zaidi. Wakizungumza wakati wa mazishi ya shangazi wa gavana Sakaja Lucy Kumasi, vilevile yaliyofanyika katika eneo la Shiongala huko Ikolomani, walikiri hatua ya Sakaja kufanya makubaliano ya ushirikiano na Rais William Ruto yatainua hadhi jiji la Nairobi, huku wakimpigia debe Sakaja kuchaguliwa upya.
Hiyo sadaka tunataka kuomba. Hii familia imebarikiwa. Na
Mulenyela nende khabiti khokho bakhurebe.
We will always be there for you. How Lucy was always there for people. She was always there. If you ask anybody in the family, all our functions, all our events, alikuwa. Sisi kama watoto alikuwa lazima akuje na zawadi. She never missed a gift. And it's not because she was a billionaire, but because she had the heart of kindness and a heart of gratitude. We will really miss Auntie. Vile nilisikia ametuacha, it really affected many of us. But I want to thank everybody who's been there for us. Nairobi Hospital, the hospitals, the doctors.
Wao wasilete ukabila kwa uongozi, waangalie kazi yake. Tunaona watu wakiwachokoza huko. Gavana, tunataka kuambia hapa ulipo unatoka hapa na baraka za kurudi huko.
Amen.
Hakuna mtu atakusumbua.
Uongozi, you protect it with all means, including blood, with all means.
Viongozi wa Kenya Kwanza wamesisitiza haja ya serikali za kaunti.